Mwakinyo tulishawahi kuwaza kumwalika kwenye mapambano yetu aje ajaribu kuhamasisha na kuona nini tunachokifanya, na kwenye sehemu ambapo tunaweza akatupa ushauri pia kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la boxing Manyara atupe. Na tulijaribu kutafuta access ya kumpata, hatukuweza kufanikiwa, lakini bado tunajitahidi kwa sababu hapo mbeleni tuna matamasha ambayo tunaelekea kuyaandaa. Akipata nafasi basi aje atusapoti vijana wake na sisi tuone tunafanya nini kwenye mchezo wa boxing. Ndugu yangu Mwakinyo, ninachoweza kumwambia kwamba ni boxer mzuri, anafanya vizuri, anatutia moyo na sisi wengine huko ambao tuko tunaendelea kunyanyua gurudumu la boxing ndani ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo nampa salamu, tuko huku, basi aje hata Manyara siku moja ajaribu kutupa moyo kwenye mapambano yetu. Vijana wetu wazidi kuhamasika, waone kwamba mchezo wa ngumi ni ajira na ni pesa pia. Mwakinyo uwezo alionao ni uwezo mzuri sana na yuko kwenye renki nzuri, level alizonazo ni kubwa. Mimi nachopenda kumwambia tu yeye azidi kujifua, ni boxer mzuri kwa kweli, atafika mbali kama najua ana moyo na yuko fiti, kiwango kiko juu. Salute sana kwake. Uwezo wa vijana wangu ni mzuri, lakini sio mzuri kama wa Mwakinyo. Yeah, na hata uzito wa vijana wangu wengi nilionao sio uzito wake Mwakinyo, lakini tunajitahidi kupambana na kwa jinsi walivyo na moyo, na uhakika tutafika kwa kiwango kile alichonacho Mwakinyo. Sisi kama chama cha ngumi mkoa wa Manyara tulichokiona sasa hivi ili kuweza kutia hamasa kwenye huu mchezo wa ngumi ni tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kutafuta wafadhili ili tuweze kufanya mapambano ya mara kwa mara na kuweza kuwatia hamasa vijana waone mchezo wa ngumi upate mwamko ndani ya mkoa, waje wajue kabisa mchezo wa ngumi ni pesa, mchezo wa ngumi ni ajira na si uhuni kama wanavyofikiria. Kwa hiyo tutafanya matamasha ya mara kwa mara na tutazidi kuhamasisha vijana wengi zaidi waje wajiunge kwa ajili ya kuwa maboksa wazuri ndani ya mkoa wetu. Sasa ni wakati wao mzuri kwa sababu tuna rais mama, rais mpenda michezo. Nafasi anapenda sana wanawake pia wawe kwenye nafasi za mbele za michezo. Kwa hiyo nachoweza kuwaambia watoto wa kike waje mchezo wa ngumi, wana uwezo mkubwa, wanaweza wakacheza, wasihofie maumbile yao na jinsia yao kwamba labda itakuwa inawapinga. Maboksa wa kike wako wengi duniani na wenye pesa mingi kwa sababu ya mchezo. Kwa hiyo waje tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.